Tukishaachilia ile damu ya Yesu tunapata msamaha. Tukipata msamaha tunapata ukombozi. Haleluya.
Amen.
Lakini hiyo haitamfanya shetani kwamba aha, fulani ameshakombolewa, ngoja niondoke. No. Anaweza akajichelewesha. Anataka aone, je, unaelewa? Ukisoma Yohana 8:32 anasema nanyi mtaifahamu nini?
Kweli.
Na kweli itawaweka.
Huru. Amen.
Sio kama mmewahi kukutana na matapeli mjini. Nimewahi kukutana nao wakati niko Mwanza. Mtu akiwa amekuja kukutapeli, haleluya, afu ule muda amesha kupanga sasa kwamba kuna mahali kuna kiwanja au kuna nyumba na anataka kakuuzie na nini na nini, ila ni tapeli. Katikati ya yale maongezi akishajua umegundua yeye ni tapeli, unaona wanaambizana, huyo mwache bana, huyo mwache, huyo bana, huyo hana hela. Wanaondoka haraka sana, kwa sababu tapeli wewe unapomjua na yeye anajua huyo ameshafanya nini.
Amenijua.
Neno unaposema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru, jamani, ukiifahamu kweli shetani naye anajua kwamba wewe umeifahamu nini.
Amen. Kweli.
Na ukiwa hauijui kweli, shetani pia anajua wewe hujui. Unaweza ukakiri maandiko yote, kwa kupigwa kwake nimepona. Hivi unafikiri shetani akijua kwamba umeijua hiyo kweli ya uponyaji, hawezi kubaki? Hawezi kufanya nini? Kukiri neno sio tatizo. Shida ni kwamba umeifahamu hiyo kweli unayoikiri, unaufahamu na hilo neno, una ufunuo. Ukipata ufunuo ukaifahamu kweli juu ya mafanikio, hata kama shetani alikuwa amejenga madhabahu gani kwenye familia yenu, akikuangalia hivi anasema huyu ameshaijua nini, anakuacha mwenyewe.
Kweli.
Ndio maana pale anasema hivi, kinachokuweka huru ni nini? Kweli. Yaani mtu yuko kifungoni, lakini kile kifungo sio cha halali. Yuko kifungoni kwa sababu hajui. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa.
Maarifa.
Oh, watu wa Mungu nisikilizeni. Hivi unajua nikisema kwamba eti wote mlio hapa au watu wote wa Mungu hawajawahi kuomba toba juu ya familia zao, nitakuwa nakudanganya. Ila watu wakiomba toba hawajui kwamba Mungu amesamehe na amewapa ukombozi. Kwa wakiendelea kuona bado shetani yupo kwenye familia, wanarudi tena kuomba nini?
Toba.
Toba. Kumbe kile kipindi sasa shetani amebaki lakini hana uhalali. Na wewe unatakiwa ujue kwamba huyu hana uhalali. Uitafute sasa kweli inayokuhakikishia kwamba shetani hana uhalali wa kukaa hapo. Kwanza nimesamehewa. Hivi tuko pamoja watu wa Mungu?
Amina.
Dhambi zote zilizotendwa na mababu nimeshatubu na Mungu amefanya nini?
Amenisamehe.
Amesamehe. Biblia inasema katika Waefeso 1:7, kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi. Kama damu ya Yesu kweli inanena mema, lazima nimeshasamehewa. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Hayo amen dhaifu, sema amen katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tayari nimesamehewa. Tayari nimeomba toba, nimerudi kwa Mungu, nimenyenyekea, nimemwambia Mungu naachilia damu ya Yesu juu ya familia yangu, juu ya bloodline yangu, nimenyunyiza damu ya Yesu, tayari nimesamehewa. Ila kwa nini bado shetani yuko pale? Mkono wa nguvu unatakiwa umlazimishe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yes. Jamani, shetani waga aondolewe hivi kipole kipole. Shetani waga analazimishwa kutoka. Tunaenda kumngoa kwenye mizizi yake kule alikochimba na mizizi yake, tunamngoa, tunampaisha, tunamuondoa. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa ili kitu kifanyike, nisikilizeni, lazima uichukie hiyo hali. Lazima uichukie nini?
Hali.
Kama ni ugonjwa, kama ni umaskini, kama ni kutokufanikiwa, kama ni kutokuwa na ndoa, yani unaona kabisa hii ipo kwenye familia yetu, au hii inanifuatilia whatever, au hili ni pando limepandwa ndani yangu. Watu wa Mungu, hatua ya kwanza, chukia. Kwa nini nakwambia uchukie? Shetani huwa ana katabia kakukufanya upende kifungo. Upende nini?
Kifungo.
Hivi watu wa Mungu, tunawajua wana wa Israeli. Wakati wako Misri walikuwa wanateswa, Ila shetani alitafuta kajitu kakuwafanya wapapende pia. Japo wanateswa, ila pia wafanye nini?
Wapapende.
Wapapende. Hivi inawezekana vipi Mungu amewatoa, yuko anawapeleka Kanaani, afu anamwambia Musa, bora tungefia Misri. Kulikuwa na matikiti maji, kulikuwa na mananasi, kulikuwa na nyama. Hao watu wanaelewa maana ya ukombozi. Unawajua wale watu ambao kabla hajaokoka alikuwa anafanya biashara zile za magendo, za wizi, na anapata hela. Alafu unaokoka, inabidi uache ile biashara. Alafu siku ya siku kabisa roho yako inaanza kupenda zile hela, bado unafanya nini? Unazipenda. Shetani waga anakutengenezea ka kitu hivi. Unajua hata dhambi ukishaipenda ndugu yangu, kuiacha kufanya nini?
Yes.
Dhambi sio kwamba eti ni nzito. Ndio maana kama uko hapa, dhambi inayokutesa ni ile ambayo pia unaipenda. Ndio maana kuna dhambi hizo kuvuta sigara bana. Sasa sigara hujawahi kuipenda wewe. Kuna kakitu kingine unaokapenda, na hapo ndo shetani anapokuja. Sema amina.
Amen.
Amen zinakuwa dhaifu. Mimi napiga hapo hapo kwenye mshono. Sema amen. Haleluya.
Amen.
Kitaeleweka tu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema kumcha Bwana ni kuchukia uovu. Huwezi kumcha Bwana kama hujachukia uovu. Never. Jamani, wakati Yusufu anajaribiwa kwa yule mama mke wa Potifa, alikuwa ashatengenezewa mazingira ya kupenda kwamba hivi wewe Yusufu, unajua kabisa mimi ndio mke wa bosi. Bosi ashafanya hayo yote na yule bosi yuko mkononi mwangu. Ukilala na mimi ndo mimi namuua yule, ndo nakuwa hivi. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Ashatengenezewa mazingira ya kupenda ile dhambi kwamba hii dhambi itanipa manufaa. Niambie, ni dhambi gani shetani anamuingiza mtu ambaye haimpi manufaa? Kuna watu leo wanakunywa pombe kwa sababu shetani ameshampa marafiki ambao kwanza wanamnunulia pombe, pili ndio wagao wanampa madili ya kazi. Akiacha tu kwenda madili ya kazi na wenyewe wanachofanya nini? Sema yule sasa amejitenga na sisi, anajifanya sasa hivi mlokole, anavaa suruali ya kitambaa. Haleluya. Siku hizi anachomekea bana. Tumwache ateseke. Watu wa Mungu, tuna Mungu ambaye huwa haachi tuaibike.
Amen.
Anasema hawezi kukutoa uwe mawindo katika meno yao. Ule wakati wanasema wakuache uaibike, kubali.
Amen.
Kubali. Kubali. Musa, Biblia anasema kwenye Waebrania, alikubali kupata mateso na watu wa Mungu. Alikataa kuwa mfalme. Musa alikuwa anatakiwa awe mfalme wa Misri. Musa alitakiwa awe Farao, ila waendelee kuwa wapi? Utumwani. Biblia inasema Musa alipokuwa mtu mzima akagundua. Paulo anasema hivi, mrithi anapokuwa mtoto anakuwa kama mtumwa. Watu wa Mungu, kuna kipindi tulikuwa kama watoto, tukamwacha shetani akatutumikisha anavyotaka, akatutumikisha kwenye dhambi anavyotaka.
Amen.
Leo tumekuwa watu wazima katika jina la Yesu.
Amen.
Tunakataa, bora tukateseke pamoja na Bwana, bora tukateseke. Paulo anasema tukiteswa pamoja naye pia tutatukuzwa pamoja naye. Haijalishi tunapitia nini. Paulo anasema dhiki yetu nyepesi na tufanyia utukufu ulio mwingi. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Yusufu kweli kuna wakati aliteseka, lakini angalia mwisho wa yale mateso. Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini mwisho Bwana anamponya na mateso yote. Mwisho wa mateso ya Ayubu, Bwana aligeuza umateka wake wote. Biblia inasema dhiki yetu ni ya kitambo, sio ya kudumu. Haitakaa hapo miaka yote kwamba utakuwa hivyo hivyo. Hiyo ni ya muda mfupi sana. Mungu hawezi kuacha ujaribiwe kupita uwezavyo. Atafanya mlango wa nini?
Wa kutoka.
Yusufu akiwa gerezani, Mungu akasema sitaacha ajaribiwe kupita awezavyo, nitafanya mlango wa kutokea. Huo mlango hata wewe unakuwa hujui, hata mimi siujui. Haleluya. Kuna vitu hata mimi sijui how will they end, vitaisha kwa namna gani, mimi mwenyewe sijui, ila Mungu amesema yeye anaujua mlango kutokea, na hajasema huo mlango utaufanya wewe, amesema huo mlango ataufanya yeye mwenyewe.
Amen.
Wewe cha kufanya, endelea kumwamini kwamba Bwana ni mwaminifu. Katika haya mapito bado Mungu ni mwaminifu. Kwa wakati ule sielewi chochote, bado Bwana ni nani?
Bado Bwana ni mwaminifu. Baki hapo hapo. Shetani anataka tu compromise. Shetani anataka ufanye nini? Si ulikuwa umekaza mwanzoni kama Ayubu. Ayubu alikaza ile jaribu la kwanza. Ngamia walipokufa, watoto na nini, alikaza. Alipoanza kushambuliwa yeye mwenyewe, majipu, vidonda, mke wake akamwambia hivi, Ayubu, my darling baby, mkane Mungu tu. Hivi unajua kale kasauti ka wanawake sio mchezo. Ila Ayubu alikuwa mgumu. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe ile sauti, Samsoni alikuwa na nguvu, ila kale kasauti nguvu iliisha. Kwa Delila, oh my darling, niambie tu. Yaani unajua hapo hapa anakuwa anakushika hapa. Hivi wanaume mkishikwaga hapa mnakuwaje? Haleluya. Anakuwa anakushika, niambie tu. Hivi kwani wewe nguvu zako zinatoka wapi? Aise bwana, lakini nyoa tu. These things ni hatari sana jamani. Haleluya.
Amen.
Lakini wanaume wa mahali hapa naona kabisa Kristo yumo ndani yako. Hakuna kucompromise mpaka mwisho. Mtu mmoja aseme amen. Ayubu alikuwa na moyo mwingine. Ule moyo shetani mwenyewe anauogopa. Yule jamaa alikaza. Mke akamwambia, wewe legeza tu kidogo, Mungu si atakusamehe. Ayubu akasema shetani hawezi kuchukua utukufu hivi hivi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Namalizia pointi ya mwisho. Tumeshaangalia unatakiwa ombe Mungu akusamehe, si ndio?
Amen.
Baada ya hapo shetani hataondoka tu kwa sababu anajua umesamehewa. Huwa anatolewa na hatolewi kirahisi, kwa mkono wa nguvu. Na hiyo nguvu ndio inaachiliwa leo mahali hapa. Haleluya.
Amen.